Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, nimesogeza hatua mbele zaidi ya kukupatia maarifa ya ufasiliji wa ndoto. Leo hii nitazungumzia ndoto ambazo zinaweza kukuunganisha kwenye madhabahu ya kishetani au Freemason. Watu wengi wameunganishwa kwenye madhabahu za kishetani na wamekuwa watumwa kwenye madhabahu hizo wakitumikishwa, ila ukifuatilia vizuri kabisa mikataba yao, ushirika wao ulianzia kwenye ndoto. Na leo nimechukua baadhi ya ndoto ambazo nitazielezea kwako. Kupitia hizo ndoto nimeona watu wengi sana wakiunganishwa kwenye hizo madhabahu za kishetani na wakajikuta wanamtumikia shetani na falme wake. Kwa leo hii watu wengi wanafahamu kama Freemason. Ninayekupatia maarifa haya ninafahamika kwa jina la Nabii wa Ndoto, Pastor Philip Mbasha. Ninapatikana nchini Tanzania, Dar es Salaam, maeneo ya Chanika ndiko ambako huduma iliko. Nikualike pia kwenye udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye ibada zetu ambazo tunafanya siku ya Ijumaa saa 9 jioni na siku ya Jumapili saa 3 asubuhi. Namba ya simu unayoona hapo ni namba yangu ya simu. Unaweza kunitafuta kupitia WhatsApp, inakuwa ni rahisi zaidi kunipata kuliko ukituma message ya kawaida, muda mwingine zinachanganyikana na shindwa kureply. Nimesema ni ndoto ambazo zinaweza kukuunganisha kwenye madhabahu ya kishetani, ukajikuta kabisa umekuwa ni member lakini wa madhabahu ya kishetani. Kuna ndugu mmoja nilikutana naye na akawa anahitaji msaada. Wakati nakutana naye alikuwa na fedha vizuri, alikuwa na nyumba nyingi, maisha yake yalikuwa mazuri sana. Ila kilichokuwa kinamsumbua ni roho ya kutoa kafara. Roho ya kutoa kafara, watu anaowapenda anawaangamiza. Na kuangamiza kwake alikuwa mara kwa mara akiwa akiota ndoto. Kuna mtu anamsimamia kwenye ndoto ile, anakuwa karibu na kaburi. Kwenye kaburi lile linatolewa jeneza moja. Akisha kuliona lile jeneza, kunakuwa ndani yake kuna mtu, ila yule mtu anakuwa hamfahamu. Kwa anaambiwa anyoshe kisu. Kile kisu akinyoshea kwenye jeneza, lile jeneza linafunguka. Kwa anamuona mtu akiwa amefungwa kwenye sanda. Anasema kila alipokuwa akiota ndoto ile, akinyosha kisu, alafu yule mtu akatokea kwenye ile jeneza akiwa na sanda, haiwezi kupita wiki moja bila msiba kutokea kwenye familia yake. Kwa ikawa ni kama hivyo. Akajikuta maisha yake ni mazuri, anafanikiwa tu vizuri. Lakini mimi nilipokuja kufasili ndoto hizo, maana alinisimulia ndoto, nikamwambia kuna shida ya kutoa sadaka kwenye familia. Na ni kweli akakiri, kwa sababu ni mambo ambayo yametokea mara kadhaa na watu hawafahamu ni nani anayesababisha, lakini watu wanakufa. Nikamwelekeza pia namna ya kutoka kwenye ile madhabahu, kwa sababu ilikuwa tayari ameshakamatwa na hapana mtu ambaye angeweza yamkini kumwelekeza nini cha kufanya. Namrudishia utukufu Mungu, maana kile nilichomwelekeza na namna nilivyomwambia tuombe pamoja alizingatia, Mungu akamfungua. Ile roho ya kuua ndugu zake haikupata kibali cha kuendelea tena. Na hata hivi ninavyoongea, yamkini anaweza kaa ni member, anaweza kuview pia ujumbe huu ambao nimeuposti. Sijaelezea ushuhuda wake kwa nia mbaya, nimeelezea kuonyesha kwamba kuna watu wanaweza kuingizwa kwenye madhabahu bila wao kupenda, bila wao kutaka. Kwa hiyo naomba uzingatie sana, usipuuze haya ambayo nakufundisha. Yanaweza kuleta athari kubwa sana na ukajikuta wewe ni miongoni mwa hao waabudu shetani. Ndoto ya kwanza, ukiota unachinja mnyama awaye yeyote kwenye ndoto. Hiyo hufanyika kama sadaka ya damu kwenye ulimwengu wa roho, inapokelewa na madhabahu ya miungu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 26. Biblia inasema wakamtwaa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E bahari utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikiwa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli nyingine au yupo safarini. 28 anasema wakapiga kelele, wakajikata kwa visu na nyembe kama ilivyokuwa desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Unaona, hawa ni watu ambao wanatoa miili yao Damu ianguke kwenye madhabahu ili kuthibitisha ya kwamba Mungu wao anajitolea utukufu katika mambo ambayo yako mbele yao. Wakachukua ng'ombe wakamchinja. Biblia inasema wakamwandaa. Kuandaliwa kwa ng'ombe ni kuchinjwa. Wakamweka juu ya madhabahu. Ukiota unachinja kuku, ukiota unachinja ng'ombe, ukiota unachinja mbuzi, chochote unachokiota kinachinjwa kwenye ulimwengu wa roho. Ile damu inapoanguka kuna roho inakinga, kuna kikingio kinachukua ile damu alafu kinapeleka kwenye madhabahu. Kuna aina ya majini kama matatu yanatumikaga kubeba damu, ikiwepo jini subiani. Kwao wanakuwa wanachukua ile damu inakuunganisha direct, kwa sababu wewe ndio uliyetoa sadaka ile. Narudia kusisitiza, kama unaota ndoto unachinja kitu chochote kile, ninaomba shtuka, kataa roho ya kujiambatanisha kwenye madhabahu ya miungu. Ndoto ya pili, ukiota ndoto upo katikati ya watu wanakusujudia, wanakupokea kama mheshimiwa. Naomba hapa tuwe makini sana, maana watu wengi tunaota tuko kwenye shughuli, tuko mahali fulani, lakini hii iko tofauti kidogo. Ndoto hii unaota kweli watu wanakusujudia, wanakupokea vizuri, yamkini inafanyikia chini ya bahari au sehemu ambayo ina giza, au unaona unaingizwa kwenye ghorofa lakini ni floor ya chini, sio juu. Anza kuelewa kabisa mahali pale ulipopelekwa ni madhabahu ya kishetani. Lakini bado vile vile lazima uzingatie mazingira. Nimesema mazingira ambayo unaiotea ile ndoto wanapokusujudia ni mahala gani. Zingatia ishara zinazotendeka, vile wanavyosalimiana kwenye ndoto, vile wanavyosujudu kwenye ndoto. Zile ishara ni kitu pekee kinaweza kukupigia kengele kwamba mahali hii hapa unapoota sio madhabahu sahihi. Vile vile kuna mavazi ambayo utayaona kwenye hiyo ndoto wakati wanakusujudia, wanakukaribisha. Mavazi waliovaa ni muhimu sana, kwa sababu kwenye ndoto kila vazi linaweza kumtambulisha mtu. Kwa hiyo unaweza ukaona mavazi tukajua haya mavazi haya ni ya Kiilluminati, haya mavazi haya ni ya watu wa aina hii. Kwa mavazi yanaweza kukutambulisha kwenye ulimwengu wa roho. Ila cha kuzingatia katika hii sehemu, mahali popote wanapokusujudia, wanapokukaribisha, zingatia sana haya mambo mawili. Nimesema kwa habari ya kuangalia hali halisi na mazingira uliopelekwa, ila kitu cha pili ni chakula. Hichi chakula nimekigawa kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni vinywaji, na kinywaji chenyewe sio Pepsi, sio vinywaji vya soda. Hapa kinywaji nachokiangalia ni juice. Juisi yoyote unayoifahamu wewe na usioifahamu, ila juisi yoyote ukiota kwenye ndoto unakunywa, amini nachokuambia, huwa imebeba roho ya kiapo. Juisi yoyote utakayokunywa kwenye ndoto imebeba roho ya kiapo. Achana na soda hizi. Soda hizo ukinywa shida itakuja ni shida ya magonjwa ya tumboni, yaani ya kawaida. Ila juisi ni roho ya kiapo. Na ufahamu ya kwamba Biblia inatuambia shetani ni kerubi lifunikalo, hubadilisha kinachoonekana kawaida kionekane tofauti. Muda huu ukiwa unanyweshwa juisi kwenye ulimwengu wa ndoto, ila kwenye ulimwengu halisi huwa imebeba muonekano wa damu. Damu yoyote utakaonyweshwa ikiwa ni damu ya kiapo kwenye ndoto, utaota unanyweshwa juisi. Kwa moja kwa moja unakuwa umeingizwa kwenye kiapo cha kutumikia madhabahu ya miungu. Naomba nirudie kipengele hichi, nimesema ni juisi, ila kipengele kingine ni aina ya chakula unachokula nao, unachoshiriki nao. Ikiwa ni nyama, I say unapaswa kuomba sana. Inakuunganisha moja kwa moja kwenye agano la madhabahu ya kichawi au madhabahu ya kishetani, kwa sababu formula ni ile ile, haijabadilika. Wakati wa Yesu akatwaa zao la mzabibu akasema, kunyweni hii ikiwa ni damu yangu ya agano jipya, na akabeba kipande cha mkate akakimega akasema, huu ni mwili wangu, mtafanya hivi kwa kunikumbuka. Sasa huku nako formula ni ile ile tu, wamebadilisha. Ukinywa juisi umekunywa damu, ukila nyama umekula mwili unaotengeneza agano la ushirika pamoja nao. Juisi ni kiapo, ila nyama inatengeneza kuimarisha agano. Ndoto hii ni pana kidogo kunielewa mpaka uwe ni mtu ambaye unafahamu kama kuna madhabahu za kishetani, ila kama haujui unaweza ukachukulia ni kawaida. Namba tatu ni kuota namba 666, 666. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 16. Mstari wa 16 unasema, naye awafanya wote wadogo na wakubwa, matajiri kwa maskini, nao walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vyao vya nyuso, tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa Ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu yake ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili anaihesabu hesabu hii ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Unaweza ukawa bado hujaelewa. Namba hii unapoiona kwenye ulimwengu wa ndoto, ulimwengu wa maandiko, ni namba ambayo inaashiria roho ya utajiri ndani yake. Tunaona hata Sulemani alikusanya utajiri wa idadi hiyo 666. Lakini hapa kwenye mahali ndoto tukiota hii 666 ni Antichrist, ni madhabahu iliyo kinyume na Mungu. Sasa ukiona popote pale, yamkini umeiona namba 666 mbele yako, umeona 666 ikiwa imebandikwa mahali, ikiwa imefanywa popote unapoiona, ila kwenye ndoto, fahamu kwamba kuna roho nyemelezi ambazo zinataka zikuunganishe kwenye madhabahu ya kishetani. Na unapoona hii namba 666, kuna wengine waliota kabisa wamewekewa hiyo namba kwenye miili yao. Kuna mama mmoja nilikuwa namhudumia akasema yeye aliota amewekewa namba kwenye paji la uso 666. Nikamwelezea nikamwambia, mamangu, utakuwa na changamoto kubwa sana. Na toka aone hiyo namba kwenye paji lake la uso hakuwahi kwenda hata kanisani kabisa, na alikuwa mtu ameokoka na alikuwa mzee wa kanisa. Kwa hivi vitu navyoviongea viko very powerful. Kwa mtu ambaye hajafikwa na tatizo anaweza asiamini, ila siku ya kikubana utaanza kurejea tena ni kipi nilisema awali. Shetani ana kila mbinu za kumnasa mtu. Akijaribu kukunasa wewe kwa hali ya kawaida mwilini, akikushindwa atakutumia mawakala wake, wakikushindwa shetani huyo atakuijilia kwenye ndoto. Akisha kuijilia kwenye ndoto atakunywesha majuisi, atakuonyesha ukitoa sadaka ya kuchinja. Kwa kupitia hapo utajikuta moja kwa moja unaingizwa kwenye madhabahu, upende usipende, kwa sababu tayari umeshakubali, tayari umeshaweka muhuri wako kwamba nimeridhia. Kwenye ulimwengu wa ndoto watu wanatoa viapo, wanazungumza. Kwenye ndoto tunatamka, kwenye ndoto kuna vitu ambavyo tunavisema kama tulivyo hivi tukiwa tuko macho, tunavyoongea na kwenye ndoto tunaongea. Na kusihi sana uwe makini katika haya niliyoyazungumza machache. Ni mimi wako nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha. Tumia namba hiyo ya simu kwa ajili ya baraka nyingine na nyingine nyingine kwa ajili ya maombi na maombezi. Mungu akubariki sana, akutunze, na ninaomba usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yangu. Na yule Mungu aletaye baraka juu ya watu asikusahau.